Kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa namna ambavyo umeendelea kuwa karibu sana na wananchi wako wa mkoa wa Dar es Salaam, na kila unaposikia jambo lolote linaendelea kwenye wilaya zako tano katika mkoa huu, umekuwa mwepesi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa kuwafikia wananchi na kuzungumza nao. Kwa hakika sisi wasaidizi wako tunajifunza utumishi uliotukuka, tunazidi kukuombea afya njema, uzidi kuwatumikia wana Dar es Salaam. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa moyo wake huu alionao. Nasi kama wasaidizi wako tukuthibitishie, tutaendelea kuwa wanafunzi bora kabisa na hodari wa kuhakikisha tunaenenda vile ambavyo wewe mwenyewe unaenenda. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa tuko kwenye soko la Mabibo na wafanyabiashara hawa wana hamu kubwa ya kukusikiliza, lakini mimi nayo nafasi ya kusema machache kabla ya kukaribisha wapate kusema na wafanyabiashara hawa. La kwanza, siku ya jana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kupitia baadhi ya vyombo vya habari uliwaona wafanyabiashara wakipaza sauti, ukatoa maelekezo kwamba kwa sababu umesikia wafanyabiashara wakipaza sauti kwenye vyombo vya habari, utakuja useme na wafanyabiashara ili kwa pamoja uweze kujua ni jambo gani ambalo lipo. Kwa hiyo mimi kazi yangu nilionayo ni kukueleza kwa kifupi kipi kilichopo kwenye eneo hili. Hatimaye nifanye kazi ya pili ya kukukaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kama unavyofahamu, mimi ni mgeni kwenye wilaya hii. Nimshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia marekebisho aliyoyafanya ya kuhamisha vituo wakuu wa wilaya na uteuzi wa wakuu wa wilaya mnamo tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 nilipata heshima ya kuaminiwa tena na kuhamishwa kutoka mkoa wa Lindi wilaya ya Nachingwea na kuhamishiwa wilaya ya Ubungo mkoa wa Dar es Salaam. Nilipofika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilipata nafasi ya kukutana na wananchi mbalimbali na kusikia changamoto mbalimbali za wananchi. Kwenye eneo hili ziko changamoto kadhaa ambazo nilizisikia kabla ya kuamua kufanya ziara Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwenye eneo hili. Changamoto ya kwanza kubwa ambayo nilisikia kwenye eneo hili ni uwepo wa miundombinu isiyoridhisha ambayo inawafanya wafanyabiashara wafanye biashara zao katika mazingira magumu sana. Kipindi cha jua kama hiki, hata muda huu tunavyozungumza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukienda tu hapo nyuma unaweza ukakutana na chemba ya maji ikiwa inatiririsha, vijana watoyo wanapata shida, wafanyabiashara wanapata shida, mazingira ni magumu. Ukienda eneo la kizimba cha taka hali kadhalika. Lakini ukija kipindi cha mvua, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa bidhaa zinakuwa ziko juu ya matope. Wafanyabiashara hawa wanatoka majumbani, hapa ndo wanakuja kutafuta maisha. Mazingira ni magumu sana kwenye eneo hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na ili uingie hapa ndani, ilibidi baadhi ya watu wachache waanzishe mradi wa kukodisha mabuti. Kwa unakuja kufanya biashara, uwe na hela ya mtaji, utafute na hela ya kukodi buti, na anayekuja kununua bidhaa awe na hela ya kununua bidhaa na hela ya kukodi buti ili aingie kununua bidhaa kwenye soko. Mazingira ni magumu sana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo kazi ya kwanza ilikuwa ni kutafakari, mimi na wenzangu tufanye nini ili mazingira hapa ndani yaboreshwe. Kazi ya pili ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa niliipata ni uwepo wa malalamiko ya baadhi ya wafanyabiashara wakilalamika kwamba hapa ndani wanao uongozi wao unafanya kazi vizuri, lakini wafanyabiashara hawa hawafanyi bure biashara zao, wanatoa ushuru wao, lakini hawasomewi taarifa za mapato na matumizi kwenye vitengo vyao ndani ya soko hili. Hii ilikuwa ni jambo la pili ambalo nililipata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Jambo la tatu nililolipata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni uwepo wa manyanyaso. Mfanyabiashara akiamua kudai haki yake, viongozi wanawaona wale wananchi wanaodai haki yao kama hawana haki ya kufanya biashara kwenye ardhi ndani ya soko hili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikajiuliza Namna rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan anavyopenda kusikiliza wananchi. Mimi ni nani nikae ofisini nikaja hapa ndani kufanya mkutano wa kusikiliza wananchi? Nilifanya nao mkutano pale, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Siku hiyo nikaagiza taarifa za mapato na matumizi zisomwe, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kila kitengo kilipita, wakawa wanasoma taarifa. Na mimi huwa sipendi kuongeza neno wala kupunguza neno. Viko vitengo vilisoma taarifa zao vizuri, na kuna vitengo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, taarifa zilikuwa haziko vizuri. Nilipoomba nyaraka, mtu alikwenda kuchukua nyaraka, mpaka leo hajawahi kurudi baada ya kwenda kuchukua nyaraka. Sasa sijui alikwenda kuzitafutia wapi nyaraka, Mheshimiwa Mkuu. Mabibo oye! Ukweli oye! Haki oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niliamua kumtuma mkaguzi wa ndani walau afanye ukaguzi wa mahesabu kwa mwaka mmoja tu, Januari 2022 mpaka Disemba 2022. Mkaguzi alikuja akafanya ukaguzi kwa zile nyaraka alizofanikiwa kupewa na viongozi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ilibainika kwamba kwa mwaka mmoja wa fedha milioni 517 zilikusanywa na uongozi, lakini mkaguzi wa ndani alishindwa kupata uthibitisho wa wapi zilipo fedha milioni 47. Zimeshindwa kueleweka ziko sehemu gani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ikawa sasa naandaa mkutano ili kuja kutoa mrejesho kwa wafanyabiashara hao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kitendo cha mimi kuja kutoa majibu hapa ya taarifa ya ukaguzi wa fedha kwenye soko hili kimeniletea shida, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Naonekana nongwa. Jamani, nimekosea kukagua mahesabu jamani? Kama nimekosea mniambie ndugu zangu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ulituelekeza kwenye vikao, unataka masoko yote ya mkoa wa Dar es Salaam yawe mazuri. Tulianza hatua ya kuhakikisha soko hili linakuwa bora, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ulivyotupa maelekezo masoko yote ya Dar es Salaam. Tuliona ulitembelea masoko ya wilaya Ilala, ukatoa maelekezo kwa niaba ya masoko yote kwenye mkoa huu. Tukawa tunatafakari namna gani ya kufanya maboresho hapa. Hasa kwa mujibu wa historia ndogo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninapohitimisha hotuba yangu, soko hili limepita kwenye mapito. Mwaka 2002 soko hili lilikuwa linaongozwa na Majimoto Company Limited, wakiwa wameingia ubia na manispaa ya Kinondoni, na mwenye eneo hili ni kiwanda cha Urafiki. Wakawa wanampa manispaa ya Kinondoni milioni 3,200,000, halafu wakawa wanampa Urafiki mwenye eneo hili milioni 7,500,000. Baadaye mwaka 2016 aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo Balozi Humphrey Polepole alikuja hapa na kutoa maagizo kwamba sasa soko litoke liende manispaa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndani ya miaka ambayo halmashauri iliendesha, makusanyo yalikuwa kama ifuatavyo. Mwaka 2018 2019, kwa mwaka mmoja wa fedha, halmashauri ilikusanya milioni 989. Mwaka uliofuata halmashauri ikakusanya milioni 976. Mwaka 2020 mpaka maamuzi yalipokuja kufanyika vinginevyo, halmashauri ndani ya miezi mitatu ilikuwa imekusanya milioni 314. Kwa kifupi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, soko hili lina uwezo wa kuingiza bilioni 1 kwa mwaka. Cha ajabu sasa, mwaka 2021 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fedha zimekusanywa, kiwanda kimepata sifuri, halmashauri imepata sifuri, watu wamejenga majumba yao yanaendelea kung'ara na kupendeza kwenye maeneo yao. Mwaka 2022 fedha zimekusanywa, kiwanda sifuri, halmashauri sifuri. Sasa sisi tukasema hebu tuone namna ambavyo halmashauri itaingia hapa. Yafuatayo tumeyafanya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwanza tumemtambua mwenye eneo. Mwenye eneo ni kiwanda cha Urafiki. Kwa hiyo mwenye haki ya kuzungumza chochote hapa ni Urafiki, ndiye mwenye eneo hili. Tumeshakaa kikao, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kati ya kiwanda cha Urafiki na manispaa ya Ubungo. Tumeshakubaliana kwamba sasa halmashauri inapoingia hapa kuendesha soko hili kwa ushirikiano, kiwanda kitapata, halmashauri itapata, na wafanyabiashara hao wanufaike, mazingira haya yawe safi na biashara zao ziende vizuri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye maeneo yao.
Lakini mbili, tukashauriana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Ubungo oye, Mabibo oye. La pili, tukakubaliana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika uendeshaji huu wa kiwanda cha Urafiki mwenye eneo na halmashauri, kwa sababu ziko tozo ambazo kwa sasa zinatozwa, mkurugenzi asiongeze tozo yoyote kwa sasa, waendelee pale pale walipoishia katika kipindi hiki, ili wafanyabiashara waendelee kuchapa kazi vizuri kwenye maeneo yao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na jambo la tatu na la mwisho, tumemtaka mkurugenzi aanze kutoa huduma kwenye eneo hili. Nimshukuru sana mstahiki meya, naibu meya, waheshimiwa madiwani, wamekaa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wamefanya kikao cha kamati ya fedha na utawala cha dharura, wameshapitisha fedha za kuanza kuleta hapa kwa ajili ya maboresho.